ATLAS MEDIA TV. À vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes ATLAS MEDIA TV.
Na mpenzi mtazamaji wa ATLAS MEDIA TV, kwa majina anaitwa Mweze Badisire Akanako. Jana tulikupresente mazishi yote ya ndugu yetu Fulembe Nestor, na sasa hapa tunakuja kwa hatua ya pili, na hatua ya pili ni kuja kusambaza na kumwaga ndugu yetu Fulembe Nestor. Kumbe uambatane na ATLAS MEDIA TV kwa hatua baada ya hatua ya kusambaza kilio. Asante.
Tunaendelea kubaki pamoja. Tunapenda tuwajulishe kama tuna ibada nyingine kwa saa 7. Tusimame. Lakini kutakuwa wawakilishi wengine wa kanisa, bado korale kwa hapa, mwenzangu muongozi na
Familia yote ya Babumba, bashimnyaka wote wako hapa, tukutanane kwanza. Na wapwa hapa chini hapa, tushuke hapa chini.
Maneno ya kusema watajalisha kwa moderateur pale. Moderateur ule kwa pale. Ndio.
Programu yetu tukiita wakwe wawili wa jamaa la Babumba, wakwe zetu wawili wa jamaa la Babumba waingie humu ndani ya depo, watuletee chakula ambacho tutasemea eko. Bakwirwa Babumba babili batuletele bitaka bitu batetelako niko.
Tena vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni wewe umependelea kwa siku ya leo tuwe hapa kwa kutinda msiba kwa mtumishi wako ambaye umezidi kumhamisha kutoka katika dunia hii ya ziki. Asante kwa sababu tunakupresente vyote ambavyo tutazidi tena kuendelea kama vile programa. Ni wewe utazidi kutuongoza katika neema yako. Asante kwa sababu utaleta faraja kwa kila mmoja, na tuzidi kujua kwamba ubinadamu ni mapito tu. Dunia hii si dunia yetu, bali zaidi kila wa dunia ni mgeni tu. Asante kwa sababu utabariki yote, utabariki wote ambao watakaohudumia katika mahuduma mbalimbali, utawalinda na kuwaepusha.
Kama vile kawaida, acha tuanze kwanza na neno la shukurani kwa ajili ya mkutano wetu wote. Tunamwalika yule ambaye ataleta shukurani kwa ajili ya huyu mkutano, naye si mwingine ni baba yetu Bui Mugaja, ashukuru mkutano wote ambao umekusanyika hapa kwa siku ya leo.
Karibu Baba Buyi.
Hamjambo ndugu. Jamaa la Wabumba linawashukuru sana kuwapo kwenyu hapa. Tangu ndugu Fulembe ametuacha, hamkutuacha, tulikuwa pamoja nanyi kila siku. Jana tulikuwa wengi, kiwanja ilikuwa inafurika, na pengine vingali mapema kidogo, tunawaza wengine wangali wataongezeka. Basi mkubali tuwatolee vraiment shukrani zetu, tukiona kama upendo nyeko Uvira iko fasi yote. Fasi ingine wakati ya leo hauwezi kutana watu kama wapata hivi wako kukilio, lakini hapa Uvira vraiment ni exceptionnel. Mwache basi tuwatupie ile maua moja hapa. Kisha sasa nilingia kuko mtu mmoja ananiambia yeye anatoka Burega. Sasa wandugu, gisi tunaishi mwisho wetu njo gisi tutaangaliliwa. Mtu iko nafunga safari kusikia ndugu fulani alifariki, na ina namna yake ya kuishi na watu. Hapa kuna watu wa Makobola, kuna watu wa Swima, kuna watu wa Bukavu na niliona watu wa Goma. Kusema wandugu ni kujitolea ya pekee. Hatukuwapa transport na hatutawapa transport, na saa moja hawatakula na saa moja hawatakunywa, lakini wanajitolea kwa namna ya pekee. Vraiment tunawapigia asante. Hatutarudilia magonjwa. Ule mtu alishukuru jana, alisema yote kwa ajili ya magonjwa ya ndugu yetu Fulembe. Basi kwa kukomboa muda, mwache niwaambie wandugu wa Babumba wenye kuwa hapa, jamaa yote ya Babumba, haiko si peke tu njo tuko hapa, haiko si peke tu njo tulimubeba Fulembe makao yake ya mwisho. Watu walitusaidia na watu wangali nasie. Kesho sisi yote jamaa nzima, kukiwa mafa fasi ingine, kukuwa shida fulani fasi ingine, iwe bugeni iwe nini, tuwe tayari kwenda kusaidia wengine, tuwe tayari kwenda kufanya presence ya jamaa yetu kule, wengine watakuwa na lazima ya msaada yetu pale. Kumbe wandugu, programu ya mchana ingali mingi. Tunawashukuru tena na tunawaambia karibu kwetu, tuwe taratibu mpaka mwisho wa hii seremoni yetu ya mwisho. Asenti na karibu tena.
Mwezi wa 7 mwaka wa 1968 pa Makobola hapa Uvira. Majina. Kisha kuzaliwa, marehemu alipewa majina yafuatayo: Fulembe Masumbuko Nestor wa jamaa la Babumba. Wazazi. Baba yake aliitwa kwa majina yafuatayo: Njale Mlenda wa jamaa la Babumba, naye ni marehemu. Mama yake aliitwa Maivuno Kitambala Bernadette wa jamaa la Banga Bakali, naye ni marehemu. Ubatizo. Marehemu alipata ubatizo wake tangu utoto mnamo mwaka wa 1970 katika kanisa la Kikatolika. Masomo. Marehemu Fulembe Masumbuko Nestor amesoma kunako École Primaire Shirika hapo pa Makobola, ilikuwa mu 1975 1982 na akapata certificat hapo hapo mu 1982 na 1987. Marehemu akaendelea kwenye Petit Séminaire huko Burega Mngombe. Alipofika kule haikufanyikisha, alikuwa katika lengo ya kusoma kwa padri, njo hapo hapo akatoka Mngombe na kwenda soma kwenye college Kitumaini Bukavu, msection ya Latin Philo, njo amepata diplôme yake. 2008 2011 Marehemu akasoma kwenye Institut Supérieur Technique de Développement ISTD pa Bukavu, section ya Développement Rural, Gestion et Administration, njo akapata diplôme de graduat. Mafunzo mbalimbali. Marehemu mu 1992 amefanya formation continue kwa ajili ya maendeleo vijijini, ilikuwa ni majifunzo yaliandaliwa na shirika Prefede. Mu 1995 amefanya formation ya gestion de PME na NID. 1998 formation sur la gestion socio-pastorale ya mradi wa Caritas Maendeleo hapa Uvira. Mu 2002 amefanya formation ya kuwa para juriste kwa ONG Dialogue International ya hapa Ujerumani. 2008-2009 marehemu amejifunza haki ya kibinadamu na mécanisme ya kupiganisha ma violence faite à la femme na leadership, imekuwa inaongozewa na shirika OSETE, imefanyika hapa pa Bukavu. 2015 amejifunza planification na budgetisation participative kwenye mradi wa ICB na Banque Mondiale. 2017-2018 marehemu amejifunza leadership entrepreneuriat kupitia shirika Acodif. Na 2018 amefanya aussi formation sur la protection de l'enfant iliyoandaliwa na Save the Children, na hiyo yote na mwaka akafanya yengine majifunzo ya procédure standardisée ya maopération. Kazi, marehemu amefanya kazi mbalimbali. 1988 1991 amekuwa mwalimu ku Lycée Umoja hapa Uvira. Mu 1991 1992 amekuwa coordinateur assistant anayehusika na formation ya vijana na makazi mbalimbali kunako shirika Sefocop pa Bujumbura. 1996 1997 alikuwa coordinateur assistant wa chargé na administration et finance ku ONG PIC pa Uvira. 1997 amekuwa superviseur de distribution kwenye ONG Malteza. 1998 mpaka 2000 alikuwa vice-président de la Caritas paroisse Mulongwe pa Uvira. 1999 mpaka 2003 alikuwa coordinateur wa shirika Acodes hapa Uvira. 2004 alikuwa mratibu kwa enquête iliyofanyiziwa na shirika DSRP kwa msaada wa Ministère National du Plan. Yeye ameongoza enquête ile na akakuwa tena rapporteur na chef wa enquête. 2005 2015 amekuwa président du conseil d'administration tena wa Acodes, ni shirika iko hapa pa Uvira. 2008 2010 alikuwa chef d'antenne Uvira Fizi wa Association pour les Nations Unies, balikuwa naita ANU RDC. 2016 2017 alikuwa secrétaire logisticien konje Fondation Chirezi Foti pale Kavimvira. Ametumika tena hapo kuwa assistant suivi et évaluation. 2021 hiyo hiyo mwaka 2017 alipotoka hapo akaenda kuwa commis à la protection des réfugiés burundais kukambi ya Lusenda, ofisi ya CNR ndio alikuwa anatumika. 2020 na 2024 mwaka alikufa iko chargé d'organisation et accompagnement des organisations paysannes et coopératives au sein de l'inspection territoire ya développement rural hapa pa Uvira. Tumetambua tena tukawa tunasahau kusema, hatukujua mwaka marehemu alishimamia Sekivira, alitumika ku Sekivira, hatukupata hiyo date, alikuwa directeur. Na nikikumbuka wakati ya RCD alitumika mparti ya Charles Simba, balikuwa na babangu mkubwa mtoto wa Bangala, mtoto wa Mgabirwa. Hiyo hatukukumbuka, mais kazi amefanya ilikuwa mingi mingi sana. Ndoa. Marehemu alioa mke wake Wa kwanza akiitwa kwa majina ya Mado Sapira Mshisha wa jamaa la Bainga, akazaa naye watoto wane, ikiwemo wavulana wawili na wasichana wawili. Walio hai ni watoto wawili wasichana, waliokufa ni wavulana wawili. Walipoachana naye, marehemu akachukua mke wa pili, Tantine Ndegeza wa jamaa tena hilo hilo la Bainga, akazaa naye watoto saba, mkiwemo wavulana wanne na wasichana watatu. Pia marehemu akazaa mwingine kijana mmoja pamoja na wajukuu. Kwa jumla marehemu aliacha jamaa ya watu 13 na mke mmoja ndio amekufa naye. Magonjwa. Marehemu Fulembe Nestor Masumbuko aligonjwa muda mfupi akisumbuliwa na ugonjwa wa sekuseku. Ilipofika siku ya kwanza tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka wa 2024 pasaa 7 za mchana marehemu akaaga dunia. Marehemu aliishi hapa chini ya jua akiwa na miaka 56. Shukrani. Sisi jamaa la Wabumba, wajomba, kanisa, majirani pamoja na marafiki tunamtakia mapumziko mema. Asante.
Ya Kivira, kipindi cha Misinga, tunataka kusikia neno la asili, neno kutoka kwa wazee wetu ambao walituachiaka. Tunamwalika baba yetu Kinyata karibia hapa na ambie watu neno la asili. Sambe sambe mwene mbuga.
Batata, bamame, mikwambaga, misika, bakulunganga nanga bamusibo, lufu, miomboloko kandi. Mwene Bumba wa Kalanzi Njale, kisha kumala malongesho waya kwetu Makobola Kamba kwa ise Mulenda kumbwira tata nakula nashonda Mbuguma.
Nena imanga hano nene ni mwizage wa Fulembe, nene nzigasanzaula nanga sinaho nilimumalira kweli ubu mwanani Fulembe nzinzi nitete vini waba mwana waba izi muzage aligani waba kutunyemya nikatumana teta netelila bwenene lumbu nzinzi ngabona undi mundu aganyemya vivi bya kunyemya Fulembe. Fulembe wakumanya muzage waba kutuzatira.
Kunyema namwene nabyo ne bwanga kunyema namwene nabo hagwa kitiazi vyuka hitunu sinaho malanga tukaleke mukolwa tukagolola kamwe mahusha gahita hano luhande lwe mwizo. Mwizo ni mwene kiliho. Mwizo asingateta gene jasigasanzaula muzira mwizo kuboneka hano ndarugambura ngatetwa nikatuma mwizo ni mwene msanzaulo muhamu asingateta nene nisigasanzaula mwene Bumba wa kusanzaula wenigi wavagira bikali muga wayaho wahomba na muhanga mukali nage vivyo wateta wahomba kolo asihombi wateta mumulangule ira hitunu yasigwa yegakizibwa koza mwino mbuga ya mwene Bumba. Mubumba ni azibumba bandu, si vivyo?
Ndiyo.
Mtulangule undikizaga bumba bandu basiga.
Mwakole, mwakole, nyambala wakolo. Bene mbuga muye mlombose. Tunakuwa na wale ambao wameteuliwa. Mwene mbuga, Musendo wa Kolo, bana bandu bo wahuna ne baba.
Mwene mbuga Kolo, Musendo wa Kolo. Wafa kwa mwene Bumba, tukulangule bandu. Hari Mulinda, hari Mulinda na mwene Kilundi. Kazi. Na hari Mulinda na mwene Kilundi, bushoga, bushoga, mikono yobe ike.
Fumo rilangire. Yabonekana Mulinda nege ali mulangi. Mulinda nege akaba mulangi.
Kijabo ikyo tata, kijabo.
Lino fumo liziteta. Uwone Mulinda. Bulangi bwalyo lyateta kare. Iluka bakakifwata kazi kobe. Fumo lyateta kare. Ne kuteta, wenige kuyangira zene vino. Bandu basigwa hano, be bandu bobe. Nyumba bateta babuguma babiri, na undi wabengana. Mukono gobe uye mulete ura wabengana avu hano. Bamukobe. Bombi babiri. Wabane bandi babiri. Wete umwe. Mukatolika. Sakramenta za kalwa vino. Wenige ukolane lombe. Mundu akayana mukulu agazi muyana akili yoni. Wabankutuka kulola bana. Bushoga. Vivyo. Ukwanine uhebwe lino fumo. Na baizi so mkutuka hano, nzabanga kuwa ilangi. Fumbata. Nakikuwa kimwe masata maso. Kola mukuyangana. Nakuwa fumo. Ngabira vyona balika kuteta. Fumo liziteta. Wenige nga Mulinda wahebwa ilyo fumo, ilyo fumo lisihebwi kifwata, lisihebwi kalumbi, lizihebwa membe mumasi, na wenige babumba wingire mbanza yasiga mukulobe, ulete bandi bandu. Wahebwa fumo asina likalo, guli mukolo na kuyamalanga. Ne vivyo, pambala wateta arina niwe halala bwana, fumo ne musholo bali kwetu. Ne kuteta, fumo liziteta lino liwafumbata ya. Uzibanda rimwe. Ni ushoga. Vivyo ukizibanda ngangazi imwe kandi zibiri. He ugalala vivyo, fumo lyobe walisinga ya. Mukazi vivyo okola bwene, pambala galala hano ze. Sinaho walihebwa ufukame, usikame. Utafukame, usikame. Ube ne misi. Lumbu bana kulongeshwa ali weni. Ali gani huyu?
Nani huyu?
Baba mdogo. Kilangwa na ina huyu. Uno ali tata, teta tata.
Tata.
Muvila wateta atalobola nyoko. Mwana, isho ne ugu. Ugu ne fulembe ugu. Basareta mundu we butambi. Ge mulumulage, fulembe wasiga bere, wamusigira genita. Ne kuteta fulembe asafwa, ali heniho. Ne ugu, lolaga kula malanga, ungakanga gosi. Kula malanga. Uno ne isho uno, ni wasigala fulembe, Mu mbuga ye Babumba. Kubalika zene vino ni wakola Fulembe uno. Lumbu Fulembe tushakimbona kandi. Na wangavwa hano, betu boshi ne guno mpanga gwe nihete, ne mna nihete fumo. Betu boshi kautehutela. Lumbu kyakola kifwa. Isi vivyo? Nega, neno ngangazi yoshi kuhotahota, betu boshi kakulu mwanja na twatiriti. Kima usiga vwala koti. Kiuya kili kingi. Ne bavwalile makoti vino baite yangana, kiuya kyalambula bandu. Wabinga utavwale koti. Ne kuteta, hano uli ne mikolo mbombo. Babumba mikolo yabo bujoba, nge Bavila, ne bulimi. Ne kuteta.
Kumwe na nene mwongozi Kanuguzi, ne bashunguzi babikwa n'Ababumba mwino mbuga, Nyambala wa kumi.
Bushoga, twabona bashunguzi boshi mesho gali matukule, ne mishaku ibili, ndawo ngakula lungu mwe muli. Ne kuteta muli bashunguzi bene bene. Mbuga izira bashunguzi, izishavu mnavu. Hali bashunguzi magulu malemale. Bakambuze, wakola yuko, wakola Burundi, wakola Tanzania, wakola hani, bandu bakasigala bakaitana hano. Mubuzibwe mnavwe, munabanguke. Ne vivyo, na hano vino musiga yebwagambo lumbu. Agashungula wage, asiga mshungula mu ngando ye bandu. Ne vivyo, ili hali mikake, mtuye, mtubuleni yo tulimani.
Tunafika ku kipindi cha madeni. Ishi ni mwanadamu, hawezi kosa kuchukua madeni. Na hao wazee ambao wametiliwa hapa, ni vizuri wajue nani ambaye Fulembe alikamataka deni. Alienda kwake jioni, aiza mchana, akamkopesha pesa, sijui vitu vingine fulani, na sisi tukamate orodha yake, tukajue namna gani tutamlipa. Karibu. Yebe nda umundu. Kinzi ula izi nibwe Fulembe wayangire mukake gwage. Avu avwe tete. Abwire ino ngando ili hano bamanyi. Nabona ndawo wa imanga. Bo, twahindula, tunageuza. Yawezekana weye ulifika kwa Fulembe ukamkopesha pesa au kitu kingine, shia, naye amekufa, wewe hujarudisha ile ahadi yake. Njoo we peke useme uko na deni gani kwake, sababu unajua kama Fulembe ni msomi. Hapa pako karatasi ya watu wenye alikuwa anaandika andika wa madeni, benye wako na madeni yake. Juu sana nitakusoma katikati ya watu, we peke bila kufika hapa utasikia haya. Karibu, dakika 1. Naona sioni mtu mwenye anasimama. Asante. Kwa hao wengine wenye ameandika, sisi peke tutashughulikia nao, sababu tuko na maadrese zao. Nyambala wa kolo, nyuma ya ino ngando tusisimile kubona bandu bava tukulikira mbuga. Nibo twete mukake gwahekere mwene wetu wa Nestor, na tusambona hano mu ngando ya bandu. Wenige ni ugaba kamasa kabe tuboshi, ukatutetere tata, beo beo.
Bushoga, tukola tukabulaga bayaye, bamawe kinzi bali yuko, be Bavila. Mututezi kabuli.
Nyamunyamu atefwa zene. Tuno tunjuba toshi ne bandi babili bali kumtamba. Na wenige ne vivyo ukulwa kula zene zene ulale hano. Ulale hano msibogoshi uli hano. Uli mu Bulanda. Ewe.
Hili ni shirika la wa vijana ambao walijiweka fasi moja, les jeunes intellectuels, juu ya kuweza kuonesha maendeleo kwa ajili ya wa vijana wa mji wetu wa Uvira. Na kama sisi tunafika hapa, marehemu ambaye amekufa alikuwa miongoni mwa wakonseye wetu. Kama sie tulikuwa tukiandika, alitusaidia ku bibliothèque yake ambayo alikuwa nayo hapa. Tulikuwa tunafika hapa tunatafuta maneno kupitia bibliothèque yake, na alikuwa ni mtu miongoni mwenye alikuwa anatuambia tuandike juu ya kutafuta misaada mbalimbali, na ile mashauri yake njo leo tunajipiga kifua kuona kama tulipata msaada kwa kupitia mawazo yake. Leo mnaona hii mabâche iko hapa, alikuwa miongoni mwa watu ambao alituambia tuandikie watu. Leo viti tunaikalia hapa ni ule ule mzee marehemu alikuwa miongoni mwenye alitia mawazo yake tupate viti. Leo tuko na masahani itasaidia kwenye kilio hapa. Marehemu mwenye alikuwa hapa alituambia tufanye vile kwa ajili ya kukusanyisha vijana na wazee mbalimbali kwenye sherehe zenye zitaweza kuwa hapa Uvira. Na sisi kama kamati tumeona mzee amekwenda, lakini yale ambayo aliweza kushauria yanaendelea mpaka leo, na ndio maana tuliona na sisi tulete enveloppe yenye itaweza kusaidia kwa gharama ndogo ama kubwa ambayo inapatikana katika jamaa, nayo iweze kusaidia. Enveloppe yetu ndio hii hapa, sijui tutampatia na nini. Enveloppe hii inatoka ku Centre des Jeunes Visionnaires. Asante.
Muya wakola mukutendera. Yumanga tuye. Ugabaleka mikolo zene. Tuye, yumanga tuye. Tuye tane vi. Bamawe mukamuhendi indanda ikaburi nini ye kumfumya ya. Muya ugo, tuye.
Tunaita mjumbe.
Ni vivo, ni vivo. Bwana, ikala ngambo moya, iko njo mwe nafata umu. Ikala ngambo moya. Ni mwene mbuga huyu.
Este ikala. Baba, star nikipita star bisha.
So, kamata kitu. Tuangalie kwanza kwa mama kule.
Isoka basi.
Amo mwakola kutegeka na benwe. Mo mkizilole na mezo. Kola kuteta teta kuteta mo mkategeka. Iko yo.
Naalika wajene wote wasogee.
Jeunesse ya Avenue Zaire. Kwa niaba ya Avenue Zaire, jeunesse ya Avenue Zaire, Avenue Congo, tushazoea Zaire. Na sisi hatukufunga mkono kwa sababu tumepoteza baba yetu, baba mshiriki sana. Hata wakati alihama alikuwa anatushiriki tukuwa na maafa katika avenue yetu, na pia watoto wake wenye wako Kolwezi kabisa walikuwa wanatushiriki zaidi na zaidi kwa mambo yote tunayofanya hapa mwa Avenue Zaire. Kwa hiyo kwa kulia pamoja na familia na vijana walibakia, na sisi vijana tukasema tuna bahasha kidogo tu ya kupatia kijana mwenzetu mwenye alishimikiwa, tunamuomba aje. Lakini tulikuwa na neno ya kusema kwa sababu hawapo hapa katika Avenue Zaire, lakini tunawaomba tukiwa na mashida fulani fulani wakuwe na kuja hapa mwa avenue kwa kutushiriki. Avenue Congo, ba jeunes. Tunashukuru.
Asante sana vijana kwa tendo yenu njema ambayo mmetufanyizia. Bila kukawia, tunaenda na mjumbe wa shirika Akodes Uvira. Ya Akodes Uvira inayo sikitiko kubwa kwa kuweza kumpoteza président wa conseil d'administration ya Akodes. Fulembe tulitumika naye katika shirika letu la Akodes muda mrefu sana, na yeye alikuwa cofondateur wa hii shirika. Tunasikia huzuni mkubwa kwa sababu ni yeye alikuwa anatuongoza zaidi katika vyote. Sasa tumepoteza mtu wa maana sana. Tundu hii imebakia katika Akodes, hatujui tutaiziba namna gani. Bila kukawia, sisi kama vile shirika ya Akodes tungali tunatuma mahabari nafasi mbalimbali kwenye maantenne zetu zote kwenye wako. Tutakuja kuona jamaa kwa upekee na kuleta enveloppe yetu baadaye. Asante. Sasa tunamwalika mjumbe wa wasages Vira, Papa Musobo Mzama, karibu. Mjumbe wa wasages Vira, karibu baba. Sambe sambe mwenye mbuga.
Bavira mwakole? Bakole kandi. Ngateta mu Kiswahili longo. Nabona mwira ni Bitawa ali halira. Bitawa, rafiki yangu Bitawa iko pale. Nitasema mu Kiswahili usikie, rafiki yangu. Réseaux sociaux. Tunaanza na réseaux sociaux hapa Uvira. Surtout ba jeunes Vira na ba jeunes Fuliru. Ba jeunes Kifuliru na ba jeunes Bavira banatuachia rage. Tuko tunabisema kila mara. Mais tunanyamaza. Mais kwa leo tunapata aka ka opportunité tuviseme. Sababu bamingi habayue histoire ya Uvira. De 1885 à 1900, Uvira ilitiwa poste pale Uvira. De 1900 à 1904, Uvira ilitiwa territoire de la Ruzizi Kivu. Ilianza Kalemie mpaka Bunagana.
Ni mara kwanza wa vijana mnasikia hiyo hadithi kujua kama Uvira ndio ilikuwa chef-lieu ya territoire ya Bunagana mpaka Kalemie. Mu 1904 kufika hapo mbele kidogo, Uvira ikakuwa province. Wa vijana wa Fuliru na Wavira hawajui hivyo. Kazi yenyu kutupiana tu majeton. Wakati waliita province balikata bazungu. Nord Kivu kabakia lwake na Uvira kabakia lwake. Donc rapport za Bukavu, Kabare zote zilikuwa zinafika hapa kwetu Uvira. Mu 1926 kama sidanganyiki, bakaita hapa inakuwa encore province ya Tanganyika. Wakati walitosha jina ya Tanganyika, bakakata Uvira, tukabakia tu na Makobola pamoja mpaka hapa Luvungi, baenda wanakata sama territoire. Ni hapo sasa baliita territoire de Bafuliru. Kufika 1935 bakabadilisha, bakaita tena territoire de d'Uvira mpaka leo hii. Leo tunakuwa na mairie territoire banebeba Luvungi. Niko mfupi, nikianza vya mingi hapa ni hatari. Territoire sinaenda Sange. Manake muyue hivi province iko munjia kupita miaka 2, 3, 4 iko njiani. Naenda ku chefferie mu 1909 bazungu bakanommer chefferie de Bavira. 1911 bakanommer chefferie de Bafuliru pamoja na plaine de la Ruzizi. 1928 kukatoka ordonnance royale ikanommer zile chefferie zote tatu. Donc Bavira hawakuwa nommé na gouvernement congolais, mais balijulikana na ordonnance royale ya mfalme wa Ubelgiji. Donc usilete mahabari zako zenye ziko za bongo bongo ziko zinapita kwa réseaux sociaux. Kwa wale abayo histoire ya Uvira, venez nous voir, tutakwambia quatre vérités. Naenda ku RCD Bitawa soko sage mchefferie de Bafuliru we. Vous avez été nommé par Nakabaka général Mukono na wewe ko Muhamba akakunommer kuwa administrateur. Mwakole Bavira. Nakabaka akanommer Ngundu Mangwa Mshimbi administrateur, na Kashombanya bakamnommer administrateur. Kuko ubaguzi ku Bavira pale? Bitawa rafiki yangu, kuko ubaguzi? Kuuliza Bitawa avocat, kuko ubaguzi? Ulirater bahati yako, c'est fini. Habatakunommer tena administrateur. Les Bavira vous ont reconnu. C'est passé. Hein? Donc pour dire que sie Bavira hapa muhimu mwingine Uvira hatuna ubaguzi na mtu. Kila mtu mwenye anapenda kuishi mu territoire mairie tout ça ya Uvira akuye nafanya makazi zake. Mwakole Bavira. Mwenye masikio kusikia.
Mwakole, mwakole. Bon, ni historique fupi. Naita chef d'avenue Kongo afike hapa kwa kutoa neno, na ni yeye atajua sasa jinsi atakaribisha wakuu viongozi wake. Asante. Karibu baba.
Ni kusema ya kwamba kama vile jinsi nilisema pale jana, mimi ni chef d'avenue wa hii Haut-Congo, na hakuna neno mimi ninaweza kusema na mkubwa wangu iko hapa, mpaka chef de quartier yeye mwenyewe nimkaribishe aye kusema neno. Karibu.
Population ya Mulongwe, jambo. Jambo sana. Fulembe, marehemu Fulembe Nestor, tumezaliwa sisi sote hapa, tumeishi naye hapa, Hakuna siku tulipata plainte ya fulembe hata moja. Miaka yote tumeishi, leo nafikisha miaka 56, hakuna mtu alishaka kushtaki fulembe hapa. Tumeishi vizuri, na hivi quartier imemtoshea enveloppe kidogo kusudi patie jamaa ifanye ile dépense yenye balifanya baweze kuipunguza. Asante.
Tunashukuru wakuu viongozi wa serikali na quartier yetu yote. Aksanti na Mungu awabariki. Sasa tunaingia nafasi ya matata, mahali ambapo tutaomba utulivu kidogo. Ni wakati sasa tutaita muhusika na protocole, wakati ambapo tutasikia namna gani maji ambayo sisi Wabumba tumetayarisha kwa ajili ya mkutano tuweze kuigawanya, omwe kila mtu apate kidogo kidogo. Hapa nitawasi, hata mvua inanyeshaka na inaacha fasi zimoja. Yawezekana chakula haitafika kwenye huko mbele ya wakati, tunaomba razi kwenye muko, lakini tulikuwa na matumaini ya kwamba ile kidogo itafika karibu yako, tuichangie wawili watatu katika moyo mkunjufu. Wana basanza uliboshi vye bemkanda ngazene tugabana msangano alya ku malongesho ga EP Munanira ni atugaba cathédrale. Wale wote msichelewe cathédrale siku ya posho, mutapata mainvitation yenye itafika kwa ajili ya wale wenye wanatoshaka neno la asilia mlugha ya Kivira. Tutakuwa cathédrale ku EP Munanira. Tutawajulisha kwenye radio na kwenye mainvitation zitatembea kwa watu. Asante.
Wamanyana ama Babusi, bamuone huyu hapa, bamuone huyu bwana atawapeleka.
Maître Asumani Kangeta. Tutanena kushoka. Balugizibaya. Balugizibaya. Balugizibaya mulanda. Placide Masemo Matonge. Privé Matonge. Tata Kanyole, ubwile bandu bekashombanya ne bekaluka mbindo, baleke bukaluka mbinda. Babwile wifwika bule. Kuteta kusini kufwa.
Kuteta kusini kufwa.
Babwile
ufwika bule. Mwene Mbunga, kuteta kusini kufwa.
TV. À vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes Atlas Media TV.